Kuna utafiti uliwahi kufanywa katika ulimwengu wa sasa, mwanadamu anapokea kila siku taarifa toka vyanzo mbalimbali kwa ukubwa wa sawa na GB 34, 34 GB. Na kupitia vyanzo hivyo, yani kwa maana ya TV, television, email, billboard na mitandao mingine ya kijamii, anasikia au kusoma na kusikia maneno takriban 105,000. Hata hivyo, ubongo hauna uwezo wa kutunza taarifa zote, bali zinazokufaa. Siku zote ubongo hauna uwezo wa kutunza taarifa zote, ila tu zile taarifa ambazo zinakufaa. Ni ukweli usiopingika kwamba in this world you have a mission. Una kusudi umelibeba kutoka mbinguni. Sasa unatakiwa kuliishi. Sasa ili uweze kuliishi ni lazima uwekeze kupokea taarifa zinazohusiana na kusudi ambalo umelibeba ili liweze kukua, ili uweze kuiva na kuweza kuliishi. Uwekeze maarifa. Hauwezi ukamkuta mcheza mpira anaangalia movie tena za ngumi, au hauwezi ukamkuta bondia yeye mambo yake kabisa ya kuangalia ni uhandisi wa barabarani. Ni kitu kisichowezekana. Mwimbaji unatakiwa uwekeze kuangalia taarifa nyingi sana za kiuimbaji, lakini pia na zingine haikufungi, lakini mengi yawe ni hayo ili uweze kulitimiza kusudi ambalo umelibeba. Ni ukweli usiopingika kwamba you have a mission in this world. Kuna kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako ulitimize, na litakukereketa tu, litakupa discomfort kwenye maisha yako yote mpaka uligundue, ndipo utatulia. Usipolifuatilia, maana yake utabaki wa kulaumu tu mpaka kufa. Ni lazima uligundue, sio kulitengeneza. Utatengeneza ya kwako, hayatadumu. Utafika wakati yataondoka au yatakufa, utabaki wa kutapatapa tu. Kaa kama haujaligundua, kaa karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu kama haujaligundua kusudi. Au tafuta somo nimelifundisha, mbinu 4 kwa mujibu wa kisaikolojia. Nimefundisha kwa njia ya semina day ya kwanza mpaka day ya tatu. Liangalie somo hilo, utajigundua wewe ni nani. Kaa karibu na Mungu alafu ugundue kusudi. Kujifanyia utafiti pia itakusaidia. Na kama ulishawahi kujigundua kuwa na imani kabisa kwamba wewe unaenda mbali, unaenda kulitimiza kusudi. Imani siku zote huja kwa kusikia au kutazama. Sasa ni mambo gani huwa unatazama sana? Mambo gani huwa unapenda kusikiliza sana? Kuwa makini. Ni ukweli usiopingika kwamba unatakiwa kuhakikisha unadhibiti baadhi ya taarifa ambazo zinakuja kwako. Sio kila kitu kinachokuja masikioni mwako na machoni pako ukipokee. Dhibiti. Kuna vitu vingine hautakiwi kabisa kuvisikiliza. Kuna taarifa zingine hautakiwi kabisa hata kusikiliza tu. Kuwa makini. Health life to you.